Lecture TV, Lecture TV, tabasamu,
Lecture TV, Lecture TV, tabasamu.
TV, tabasamu, tabasamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lecture Online TV, nakukaribisha katika chaneli yako hii pendwa, chaneli ambayo inakupa mengi, inakupa elimu kubwa kwa muda mchache na kwa gharama ndogo sana tu. Gharama yako subscribe tu hapo, uendelee kufaidika, uendelee kuelimika nasi. Kaa nasi pamoja, utabasamu pamoja nasi. Jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa. Leo nimekuandalia kipindi kizuri cha Qur-an. Kabla tujaendelea, niweze kuwakumbusha wale ambao bado hawaja subscribe waweze kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili waweze kufika vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Ni muhimu sana kusubscribe. Zetu dua hatuachi kuombea wale ambao tayari wamekushafanya hivyo, na hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Ud'uni astajib lakum. Allah kishasema, na sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujibu. Tunakuombea dua kwa Allah aweze kufungua milango yako ya riziki, aweze kujalia ufahamu wako wa dini uelewe zaidi, na tujalie sote mwisho mwema. Na wale ambao bado hawaja subscribe, tuweze kualikana, tuweze kujiunga pamoja, familia iweze kukua insha Allah. Langu jina ni Mwalimu Ibrahim Maroa. Hapa hapo utakuwa nami katika kipindi cha Qur-an. Nimekuandalia nini leo? Nimekuandalia adabu ya kusoma Qur-an. Ndio kipindi chetu cha leo kizuri ambacho tutakisoma. Tunaposoma Qur-an lazima usome kwa adabu iliyo nzuri. Sawa? Sasa nimekuandalia adabu tano ambazo unaposoma Qur-an inabidi uzizingatie. Ni muhimu sana, usikate video hii, sikiliza mpaka mwisho. Kuna adabu nyingi sana za kusoma Qur-an, lakini nimechagua adabu tano kwa siku ya leo, siku ya Jumatatu insha Allah, ndio ambayo tutazungumzia na tuweze kushikamana nazo. Adabu ya kwanza tunasema ikhlasu nia, uwe na takasa nia yako. Maana yake ni hivi, unaposoma Qur-an hakikisha soma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usisome kwa ajili ya mwingine, wala sio usome kwa ajili ya watu wakusikie una sauti nzuri, wakusikie qiraa chako mashallah, unazingatia hukumu. Hapana, soma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, adabu ya kwanza, soma kwa ajili ya Allah. Na ukisoma si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hutopata lolote, bali utakuwa unasoma tu kufurahisha moyo wako. Kwa ikhlasi nia ni muhimu, kutakasa nini nia yako. Adabu ya pili, at-tahara, kuwa tahara. Inapendeza sana unaposoma Qur-an ukiwa tahara, usisome Qur-an hali ya kuwa hauko tahara. Pia inapendeza sana kusoma Qur-an ukiwa na udhu, ni muhimu kweli kweli, inakuwa inapendeza sana, istahabu sana. Kwa jitahidi unaposoma Qur-an uwe tahara, uwe msafi. Sawa, uwe msafi wa mwili wako, nguo zako safisha vizuri, soma Qur-an kwa sababu Qur-an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usome maneno ya Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa uko mchafu mchafu? Kwa nini usome maneno ya Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa hauko smart? Jitahidi sana. Adabu ya tatu tunasema al-khushu' wa tadabbur. Sawa, lakini khushu' tutaingiza katika ikhlas. Sawa, khushu' unapokuwa ina ikhlas, basi utafanya khushu', utakuwa na unyenyekevu na mazingatio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kile unachokisoma. Hiyo adabu tuiache, tutachukua adabu ya tatu ambayo ni as-saut. Unaposoma Qur-an pia inapendeza kusoma kwa as-saut murtafi, sauti ya juu, lakini sauti yako isiweze ukere nini watu, sikere watu. Soma tu sauti ya wastani ambayo haikeri watu. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Unasoma sauti ya wastani, inapendeza sana kweli kweli. Na adabu nyingine ambayo nimekuandalia, adabu ya nne, warattilil qur'ana tartila. Unaposoma Qur-an soma kwa hukumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Sura Muzammil aya nambari 4, warattilil qur'ana tartila, uisome Qur-an kwa hukumu zinazohitajika. Sasa usisome Qur-an kwa kudonoa donoa bla bla tu, hapana. Isome herufi inapotamka itamke jinsi inavyotaka. Mfano sad itamke sad, herufi fanya nini isikike. Sin itamke sin, sad itamke sad, sawa. Si ba itamke ba, alif itamke alif. Kwa hiyo herufi itoke sehemu inayohitajika. Huo ndio kusoma kwa hukumu, zingatia ahkamu zote, idhhar, idgham na zinginezo. Na adabu ya tano ambayo mwisho wa leo niliyoandalia, al-isti'adha. Muhimu sana ndio leo unaposoma Qur-an kuwa na nini? Jitahidi kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Isti'adha muhimu sana, umlani nani shaitani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Sura An-Nahl, idha qara'ta al-Qur-an fasta'id billahi minash shaitani rajim. Unaposoma Qur-an taka ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumlani nani? Shetani, kwa sababu unaweza kuwa unashika msahafu wako unasoma Qur-an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukajikuta mpaka usingizi unakupitia ve.
Shetani nini? Anakushawishi. Sasa utaepukana vipi na shetani huyu? Basi jitahidi sana kumlani. Kumlani vipi? Nasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Muhimu sana ili mfukuze shetani, anakimbia mbali. Lakini ukaanza tu alhamdulillahi rabbil alamin, atakushawishi. Simu ikiingia message una tititi unafungua. Hapana, mlani shetani. Kwa ikhtisar, adabu ya kwanza tumesema nini? Ikhlasu nia. Adabu ya pili at-tahara. Ya tatu as-saut murtafi, sauti ya juu, yani ratilil qur'ana tartila, soma Qur'an kwa hukumu. Adabu ya tano al-isti'adha, mtake msamaha, ni sta'idh, taka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumlani nani? Shetani. Itakusaidia. Chukua adabu hizi tano zifanyie kazi, ase utaona matokeo yake ni mazuri sana tena sana. Ase mimi ni kijana wako, tushikamane pamoja tuifahamu Qur'ani insha Allah. Programu yetu ya Arabic itaanza tarehe 1 mwezi wa 5 tena ya kila mwisho wa mwezi. Wahi sasa kwa namba 0785766703 tuweze kuungana pamoja. Sina la ziada, ulikuwa nami mwalimu Ibrahim Maroa. Endelea kusubscribe hapo hapo, usibanduke na channel yako hii pendwa mpaka tuelimike zaidi. Maasalama.